Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Tukiendelea na risala hii ya As-Sufiyya yenye maswali na majibu, na leo tukianza na kauli ya al-Imam Shafi'i rahimahullah aliposema ma raaitu sufiyan aqilan qattu, sijawahi kumuona sufi yeyote mwenye akili timamu, bali wote akili zao zina mapungufu. Rawahu al-Baihaqi. Maneno haya ameyapokea na kuyasimulia al-Imam al-Baihaqi fi Manaqib ash-Shafi'i, katika kitabu kinachoitwa Manaqibu ash-Shafi'i, katika juzuu ya pili ukurasa wa 208. Swali liko hivi: Alba'dhu yaqulu, baadhi ya watu wanasema, anna sufiyata awliyaa, hakika masufi wao ni mawalii, masufi wao ni mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni vipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa nyinyi mnawasema vibaya kwa chuki tu, hawa ni mawalii bwana. Wadalilu, na dalili inayojulisha kwamba hawa ni mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala, anna ba'dahum, hakika baadhi ya hao masufi, lahu karamatun, anakuwa na karama nyingi. Karama mambo yako matatu. Kuna muujiza. Muujiza unatokea kwa nabii au mtume, na lengo la muujiza ili wale watu ambao wameletewa yule mtume waweze kumwamini kwamba huyu ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah tabaraka wa ta'ala anampa miujiza, na miujiza ni jambo ambalo si jambo la kawaida, si jambo la kawaida, haliwezi kutokea kwa mtu wa kawaida. Kadhalika kuna kitu kinaitwa karamat. Karama zinatoka kwa mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala, na karama pia si jambo la kawaida. Karama inatokana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na lengo lake ni kuthibitisha ya kwamba watu hawa wanafuata mwongozo wa nabii au mtume fulani, na mwongozo wao ni mwongozo wa haki. Hiyo inaitwa karama. Mfano Ashabul Kahfi, wao walikaa kwa muda mrefu sana, baadaye wakawa wamefufuliwa wakawa hai. Hii ni karama. Lakini si hivi tu, kadhalika Maryam alikuwa ndani chumbani, lakini miongoni mwa karama zake huletewa baadhi ya matunda ambayo katika msimu ule hayapo na vyakula mbalimbali, na akiulizwa hivi vinatoka wapi, anasema vinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo haya anayafanya Allah Jalla waala kwa kuthibitisha kwamba Maryam yeye alikuwa katika istiqama na msimamo ulio sawasawa. Kadhalika miongoni mwa masahaba walikuwa wengine wana karama kama vile Khalid ibn al-Walid. Khalid ibn al-Walid kama alivyoeleza Sheikh Fauzani katika sharhu ya Aqidatu Tahawiyya kwamba alikuwa amewahi kula sumu. Anawaambia watu, nyinyi mnaitakidi hii sumu hii kwamba inaua, lakini hii sumu haiui ila kwa idhni ya Allah. Akala sumu baada ya kusema bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un wa huwa as-sami'u al-alim, akala na haikumdhuru. Kwa hiyo kuna muujiza unafanywa
Mitume,
na mitume, kuna karamat zinafanywa na mawali.
mawali,
Cha tatu kinaitwa khurafat. Khurafati ni mambo ya uchawi, kiini macho. Haya yanafanywa na wachawi. Unaweza ukaona mtu mmoja ukaona wawili, badala ya kuwa rangi nyeupe ukaona nyekundu, maji yamejaa ukaona yameisha. Na hili amelieleza Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake cha Sharhu ya Riyadhus Salihin. Huyu nani? Musailamatul Kadhab alikuwa anadai kwamba yeye ni mtume. Watu wake waliandamana mpaka kwake wakimwambia kwamba wewe unasema ni mtume na sisi tuna ukame wa maji, tunaomba umuombe Allah tuletee maji, kwa sababu dua la mtume ni
makbuli.
linakubalika. Kwa ukhurafi wake akaenda mpaka kisimani, akawa anachukua maji, anaingia kinywani, anaingiza kinywani, anasukutua, kisha anatemea kwenye kile kisima. Kaingiza mara tatu, akafanya hivyo. Allah tabaraka wa taala kwa kuthibitisha kwamba yeye hana karama wala si mtu aliobarikiwa wala si nabii wa Allah, kaleta muujiza, maji yote yakakauka, hata yale yaliyokuwa machache yakakauka kabisa. Hii ni khurafati. Sasa huyu swali lake analileta, anasema baadhi ya watu wanasema hakika masufi ni mawalii, na dalili ya kujulisha kwamba wao ni mawalii, hakika baadhi ya hao masufi huja mmoja mmoja akaonekana kuwa yeye ana karama. Ehe, karama yenyewe ni ipi? Mithlu darb bisaifi, mfano akawa anajipiga kwa upanga, na hili wanalifanya hata mashia, wanajipiga kwa upanga, anajichoma. Nyinyi mnaona anatoka damu na anaumia, nafahamika vizuri, anajikata nyembe, au aklu nar, au kula moto. Baadhi ya masufi wanajikata na mapanga, au wengine wanakula moto, au ghairiha min hadhihi al-a'mali, au matendo mengine miongoni mwa haya. Hili alifanywi kwa mtu wa kawaida, isipokuwa linafanywa na mtu ambaye walii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Je, madai haya ni kweli au si kweli? Jawabu, innama yadhhar ala ba'dhi almutasawwifati min akli an-nar, hakika yale ambayo yanadhihiri juu ya baadhi ya masufi, yale ambayo yanadhihiri, kudhihiri kwa maana yale ambayo yanaonekana kwa uwazi juu ya baadhi ya masufi, min akli nari, miongoni mwa hayo kula moto, au darbu anfusuhum, au kuzipiga nafsi zao, bisaifi, kwa mapanga, au almashi ala aljamri, au kutembea juu ya kaa la moto. Makaa ya moto yamekolezwa hapa, moto unawaka kwelikweli, anatembea peku peku, hafiyan, mtu si mutanailan, akuvaa viatu wala ana hidhaa, anatembea peku peku. Yale ambayo yanaonekana kwa baadhi ya masufi katika mambo ya kula moto au kuzipiga nafsi zao kwa mapanga au kutembea juu ya makaa ya moto, kulluhu, yote hayo, min amali shaitan, ni miongoni mwa matendo ya shaitan. Wa huwa listidraju lahum, na hii ni istidraj. Istidraj ni kuwavuta hawa ili waingie katika ushirikina zaidi, waingie katika ukafiri zaidi. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, hivyo ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema. Istidraj, wa huwa istidraj lahum, na hii ni istidraj kwao. Qala ta'ala, amesema Allah ta'ala, waman ya'ishu an dhikri rrahmani, na yule ambaye ataishi na akawa mbali na utajo wa Allah mwingi wa rehma, mwenye kuishi hali ya kuwa yuko mbali na utajo wa Allah tabaraka wa taala, nuqayyidu lahu shaytanan, tuna mkabidhi yeye shaytan. Yeyote ambaye yuko mbali na Allah subhanahu wa ta'ala anakabidhiwa nani? Shaytan. Fahuwa lahu qarin, na huyo shaytan anakuwa rafiki yake mwenza, kila anachokifanya sheitani anakuwa naye. Kwa kuwa huyu sheitani yuko naye muda wote, anachokitaka yeye chochote. Sheitani ana uwezo wa kuruka kutoka hapa kwenda Amerika kwa dakika 2. Nafahamika vizuri na mfano wa mambo kama haya. Wa min almalumi, na katika mambo ambayo yanajulikana, anna kuffara alhindi, hakika makafiri wa India. Ni jambo ambalo linajulikana kwamba makafiri wa wapi? Wa India. Min as-Saykh wal Handus, katika eneo la Saikh na Handus, yaqumuna, wanasimama na kuyaleta au kuyafanya, bimithli hadha al-amal, mfano wa matendo kama haya. Makafiri wa India katika eneo la Saikh na Handus wanasimama na kuyaleta matendo yanayofanana na haya ambayo wanafanya masufi. Moja katika hilo, kujipiga na mapanga na hawaumii, anatafuna moto na kinywa hakiungui, anatembea kwenye moto na wala haungui. Swali, fahal yuqalu anhum awliya? Je, hapo patasemwa na hao Waindi makafiri wa huko India nao ni mawali? Wali anakuwa kafiri au Muislamu?
Muislamu.
Hawa makafiri na haya wanayafanya, fahal yuqalu anhum awliya? Je, patasemwa kwamba hao nao ni mawalii? Wa anna lahum karamat, kuna alama ya mshangao 1, 2, 3, alafu kuna swali. Je, patasemwa na hawa nao wana karama? Kwa sababu karama inatoka kwa mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Utajibu nini hapo?
Huu ni uchawi.
Huu ni uchawi. Fahadhihi shu'udhat, na huu udanganyifu, Wa khawariq, na khawariq mazingaombwe, min a'mali shayatini wal jinni, ni miongoni mwa matendo ya mashaitani na majini. Sikutokana kwamba hawa ni mawalii. Na watu wanaamini hapa Tanzania kuna mtu mmoja wanamuita kwa jina la Kimakonde kuswali naleke, yani maana yake ukimuita jina hili umewakilisha ujumbe kwamba kuswali usiache. Huyu ni sufi. Sufi huyu ni jahil, ni darueshi, ametokea maeneo ya Lindi hapo katika eneo la Mtama. Sasa hivi yuko hapa Dar es Salaam kwa muda mrefu tu, anazunguruka nchi hii ya Tanzania sehemu mbalimbali. Watu wanaamini kwamba huyu ni walii, wanamheshimu kama nabii, na hakuna wanaomheshimu ila masufi wenzake, wajinga wenzake. Na ndio maana Imamu Shafi'i rahimahullah katika maneno ambayo tumeanza nayo leo amesema, mara aitu sufiyan aqilan qattun, sijawahi kumuona mtu yoyote aliyekuwa sufi akawa na akili kamwe. Wote hawa hawana akili, hawafikirii kwamba haya hata nabii wa Allah hajafanya. Eti wanasema kwamba alikuwa anaruka anaenda Maka kila mwaka, akitaka kwenda Maka hapandi ndege. Ya subhanallah, na wala afikirii, anasifia na yeye anatangaza tu. Na wengine wakaimba mishadi kwamba mafuriko ya Mto Ndanda yasingetokea ila kwa sababu ya kuswali naleke. Angalia, wanasahau qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nyie muamini qadar khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala. Kuswali naleke anaweza kuleta mafuriko. Minazi eti imekauka kwa sababu ya kuswali naleke. Kuswali naleke akiwaambia watu nataka 8,000 ulete sasa hivi hapa, utaki na kukausha, watu wanatoa. Huyu mwizi. Wallahu a'lam bisawabi.